Kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya historia ya Young Africans ukiwa kama influencer?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha siku ya leo, na nina furaha kubwa sana kuifikia siku ya Yanga, siku ya wananchi, kwa sababu sisi wana Yanga wote leo ndo sikukuu yetu. Kila mwana Yanga unaomuona hapa amekuja amependeza. Kwa nini amependeza? Amependeza kwa sababu kila mwana Yanga anajua leo ndo siku yake. Amejua leo ndo siku yake ya furaha, na uwezi ukapata furaha tena siku nyingine yoyote, labda mwakani. Ukishamaliza leo upate furaha yoyote mpaka mwakani.
Kwako Nasoro, unaona utofauti gani kati ya tamasha lililopita na ili la siku ya leo la mwaka 2025?
Tofauti zipo nyingi, si ushaelewa? Hata mandhari ya kupambwa unaona tofauti ya mwaka jana na mwaka huu, kwa sababu Yanga mwaka huu wamekuja na mambo mengi ya mabadiliko kwenye tamasha na limeenda kufanikiwa. Msemaji kafanya ubunifu mpaka kwenye ukataji wa tiketi, nadhani nyinyi wote mmeona. Hatuna budi kumshukuru kwa hilo, na bahati nzuri watu waliowaamini msemaji wameenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Sawa Nasoro, ukitazama kuna tamasha ambalo limetoka kufanyika kipindi cha siku mbili kabla ya siku ya leo, na tamasha hilo limeonekana kuchukua nafasi sana kwa namna ambavyo limefanyika. Unaona kama tamasha la Young Africans linaenda kuvunja historia ambayo imefanyika kwenye tamasha la nyuma hapo siku kama mbili nyuma?
Hata kama ukiangalia utaona kuna utofauti kati ya tamasha hili na lao. Sisi tunaenda kuwaonyesha tamasha linafanywaje. Sisi tunaenda kuwaonyesha tamasha linafanywaje, kwa sababu watu wengi wataenda kushangaa hii tamasha. Kama uliona jana Yanga wamemposti DJ anatokea South Africa, ambaye ndani ya ardhi hii mambo hayo hajawahi kufanywa, ndio anaenda kufanywa kwa Yanga Afrika. Yanga umeona amefanya, mpiga picha leo katoka Brazil. Ushaelewa? Kwa sababu gani? Sisi tunaenda kuboresha tamasha na vitu mandhari ya ndani, mkienda mtaenda kuyaona tofauti na hiyo tamasha lao lililopita. Hili tamasha haliendi kucheza vibwengo. Hili tamasha watu wanaenda kufanya starehe.
Hawaendi?
Hili tamasha watu hawaendi kuona vibwengo. Hili tamasha watu wanaenda kufanya starehe.
Vibongo vipi hivyo Nasoro unavyozungumzia wewe?
Vibwengo tamasha lililopita uliona?
Ah bwana wewe.
Watu, mtu anaimba nyimbo za mapenzi, wanacheza vibwengo. Wewe uoni?
Wao wanasema ndio burudani.
Hakuna burudani. Ujue nyimbo za kutisha ndo watu wanacheza na vibwengo. Nyimbo za mapenzi watu wanavaa vizuri, wanacheza na wapenzi. Sasa wanatofautisha nyimbo za mapenzi na kutisha. Mbosso anaimba nyimbo za mapenzi, huwezi kwenda kuchukua vibwengo, she wangu.
Ah bwana wewe Nasoro.
Hakuna mbunifu pale. Leo utaenda kuona masuala ya mapenzi, watu watacheza mapenzi. Masuala ya Yanga watu watacheza kianga Yanga. Si ushaelewa? Ndio mtaenda kuona utofauti mkubwa. Hata kwenye utambulishaji mtaenda kuona utambulishaji tofauti kabisa. She wangu, watu wameenda kubadilika baada ya kuwa wasemaji wameenda kuwa security.
Ubunifu wanasema ubunifu.
Huwezi kuwa ubunifu wewe kwenda kuwa mlinzi na wakati wewe kazi yako msemaji. Kwa hiyo maana yake yeye kawa korokoroni.
Kama ah bwana.
Korokoroni sio msemaji. Ubunifu kama ule hakuna. Yaani wewe kutoka usemaji unaenda kuwa korokoroni. Huwezi kumuona Ally Kamwe anafanya hivyo. Kaa kwenye jukwaa. Kuna muda ukifika Ally Kamwe anapotaka kutambulisha, tulia uone anakuja na design gani. Yule ndio role model wa wasemaji wote Afrika.
Ally Kamwe.
Ally Kamwe ndio role model wa wasemaji wote Afrika.
Ah Nasoro.
Nakwambia tena, hakuna msemaji yoyote nchi wa kwenda kumzidi.
Afrika ni
Nakwambia hakuna kwenda kumzidi. Hivyo msemaji gani kachukua kombe baki tubaki mara 4 mfululizo? Simba tumeona alikuwa anapokezana. Huku kachukua Ally Kamwe, hakuna role model zidi ya Ally Kamwe kwa wasemaji wote. Wasemaji wote nchi role model wao Ally Kamwe, na ndio mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika.
Nasoro, watu wanajaji sana mitandaoni. Mpiga picha ametoka nje, DJ katoka nje, kwamba Bongo hakuna ma DJ, hakuna wapiga picha.
Ala, labda nikwambie kitu kimoja. Yanga kila mwaka nimekuambia wanakuja na design, wanakuja na maboresho. Hii sisi tumeenda kumchukua mpiga picha Brazili. Si ushaelewa? Tumeenda kuchukua mpiga picha wapi Brazili? Tumeenda kuchukua mpiga picha South Africa. Kwa hiyo South Africa yule DJ aliyotoka South Africa. Wa South Africa 99% wataenda kuiangalia hii. Na Brazil kuna mpiga picha yupo hapa. Brazil 99% wataenda kumwangalia mpiga picha wao. Na ndio maana tulikuwa tunaongea siku ya Yanga, siku ya mwananchi, dunia itaenda kuiangalia siku ya mwananchi. Ndio maana yake hivi. Unaona kuna Brazil wapo, kuna South Africa wapo, kuna Kenya wapo, tumechukua kote watu waje kuona Yanga nini anachofanya. Na ndio maana nikakwambia leo dunia inajua Yanga kitu gani kinafanya.
Dakika 90 Nasoro mnaenda kuzimaliza na Bandari ya Kenya. Mtani katika siku yake yeye alizimaliza na Gor Mahia. Unahisi Dar es Salaam Young Africans kucheza na Bandari, wachezaji wale mliosajili ni timu tosha ya kuprove kile ambacho nyinyi mmekifanya?
Ni timu tosha kwa sababu wengine walikataa.
Ah bwana, kina nani hao?
Ya, mkisema Bandari haifai, hawa wanaofaa sisi tuliwapekea barua walikataa. Yanga mtu wa kwanza kumwalika siku ya mwananchi alikuwa Simba.
Ah bwana.
Kawaulize barua walijibu?
Walikataa kabisa.
Hawakujibu. Kama hawakujibu ndio maana tumeenda kuchukua nani? Kuchukua Bandari. Sisi tunawaambia, sisi hatunaga mechi ya kirafiki. Sisi tunawaambia, na mwalimu jana wamemsikia, sisi hatunaga mechi ya kirafiki. Sisi tunawaambia wakae kwenye TV, kwa sababu kuja hawatokuja. Mashabiki wa Simba wakae kwenye TV waangalie mpira, halafu walinganishe na timu yao. Kama wanaona timu yao hailinganiki, basi wasije tarehe 16.
Ah bwana, unawatishia bwana.
Sio tunawatishia. Ndio dabi ya kwanza Watanzania wataenda kuona timu inafungwa goli nyingi.